Yusuf Mahat akiwa eneo hilo ambako Waziri Aden Duale amefika. Maafisa wa usalama katika kituo cha polisi cha Karuri, eneo bunge la Kiambaa, kaunti ya Kiambu, wamefichua mali ya zaidi ya shilingi milioni 11 inayoaminika kuwa ni ya mitambo ya nguvu za umeme ya kampuni ya Kenya Power. Mitambo hiyo ilikuwa imefichwa katika boma moja, mwenyewe akidai kuwa ni mkulima wa nguruwe katika kijiji cha Kianjogu. Kisa hicho kikiwavutia maafisa mbalimbali wa serikali kuu wakiongozwa na katibu mshirikishi katika wizara ya Kawi Wycliffe Ogala, huku akisema uhalifu huo umegharimu KPLC pesa nyingi na vilevile kuwaathiri pakubwa wa Kenya. Kamanda wa polisi Kiambu Parmenas Muchangi amedokeza kwamba amemtia mbaroni mshukiwa mmoja na anawasaidia katika uchunguzi zaidi ili kuwakamata wote ambao wanahusika na wizi huo.
Our assessment. But as of right now, what we have assessed is worth 11,552,500. That's the consignment that we found here. But the worst part of it is that this is a profit that goes to an individual, yet it affects the greater number of wananchi. For sure, the owner of this premises is not a contractor. He is a criminal. And as you did see, the items here purely belongs to Kenya Power Lighting Company. And they are marked as such. And some of them, naturally, when you look at them, you will see that very unorthodox ways were used to bring them down. We have parts of pylons that are here. We have the wires and many other assorted items.
Kiambu, mambo tu ni wizi wa masuala ya nyaya za stima.